Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho kwa upande wetu na tunajua umuhimu pia wa mechi ya kesho sababu tunahitaji alama tatu muhimu ili kutoka hapa tulipo kuelekea kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusalia katika ligi kuu msimu unaofuatia. Hiyo kuhusu uwanja. Lakini pia kuhusu mashabiki wetu, nasema tunawakaribisha sana waje kutupa nguvu. Watu wa Mwanza, mashabiki wa Mwanza wa mpira waje watupe nguvu kidogo kwa ajili ya wachezaji wetu waweze kupata moyo kuweza kupata matokeo. Lakini swala la kiwanja halina shida kwa sababu tushacheza sana kwenye viwanja vya artificial, kwa hiyo sisi tuna imani na uwanja huu, hatuna shaka kwa sasa.
Endapo tutapata matokeo tofauti na matokeo ya ushindi, obviously itakuwa kama tumejitoa kwenye mbio za kubaki kwenye ligi, na sote tunalitambua hili, na ndio maana mchezo wa kesho tumeufanya muhimu sana kwetu. Michezo yote ilikuwa na muhimu, ni muhimu sana, lakini mchezo wa kesho ni muhimu kupitiliza, kwa sababu tunaamini bila matokeo katika mechi ya kesho, obvious mechi ya mwisho itakuwa haina maana. Moja ya eneo muhimu kabisa kwenye football ni mashabiki. Mashabiki wetu wamekata tamaa. Kwanza ni lazima, hata ungekuwa wewe lazima ukate tamaa. Timu yetu haijapata matokeo mazuri, matokeo chanya katika hii michezo ya karibuni. Kwa mfano, tumecheza mechi tatu, tumepata alama moja. Mechi tatu zilizopita tumepata alama moja. Si matokeo mazuri kabisa. Hakuna namna yoyote tutamshawishi mshabiki aendelee kuwa na imani na sisi, kwa maana ya kwanza ya mechi mbili zilizosalia. Mechi ni ngumu kabisa. Tunacheza na Singida Fountain Gate ambao wana timu bora. Mechi ya mwisho tunacheza na Azam ambao pia wana timu bora. So ni mechi ngumu sana. So tutabaki na mashabiki ambao wanaamini sana katika football. Hata kama hawataamini katika Geita Gold, lakini tutabaki na mashabiki ambao wanaamini sana katika football. Lakini watoe wasiwasi mashabiki wote na wapenzi wa mpira wa miguu Geita na Mwanza na hata nchi nzima kwamba Geita Gold itabaki kuwa Geita Gold. Tutaingia uwanjani tukiwa kama Geita Gold na tutakwenda kupata matokeo.
Sababu wote tunatafuta nafasi, na ukizingatia pia kwa nafasi ambazo tupo, kila mmoja yuko kwenye nafasi ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo sisi tunahitaji alama tatu kesho muhimu, ili tuweze kuhakikisha tunasogea katika nafasi nzuri.
Kwa katika mchezo wa kesho, mchezo uliobaki tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu inshallah. Kwa tunawaambia wana Geita wasituchoke, na naamini katika mchezo wa kesho inshallah tutapata pointi 3.
Mchezo wa kesho ni mgumu kwa timu zote mbili. Kama mnavyojua, lazima tuwape sapoti timu yetu ya Singida ambayo michezo yake inachezwa hapa mkoani Mwanza na timu imeshahamia mkoani Mwanza. Kwa hiyo tuwape sapoti ili waweze kufanikisha kupata pointi 3 waweze kuendelea na ligi.